Pale wale wanaodai mahari kwa wake zao waliokwisha kukaa, ushafahamu, alafu hamfanyii haki, anamdhulumu, akimwambia basi kama kwangu huji kulala zamu, huduma huleti, mie bora niache, mie sijui kuacha, ukitaka nikuache unirejeshe mahari yangu. Hii ni dhulma jamaa. Jamani, kuna moto wa bure watu wanaununua. Kuna watu watakwenda motoni kwa mambo ambayo hayana sababu ya msingi, yani anaununua mwenyewe moto. Mungu anauliza, wa kaifa taakhudhunaha, vipi mtachukua mahari yenu? Wakad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, ili hali kila mmoja akasafiria chombo cha mwenzie, hamna hata hisani nyie. Wala tansau lfadila, Mungu anasema hata kama mnaachana msisahau kwamba ndio ulikuwa ukija na kuita hani, baby, dear, my love, mpenzi, ushafahamu, habibi, alikuwa anakuita haya yote, na wewe ukifika shingo unaangusha katika bega lake, ushafahamu, anakubeba mgongoni kukupeleka msalani kwenda kukoga. Basi kama umemchoka hivi, huwezi kusamehe shilingi 500,000 ulizotoa za mahari, ndio ukamdai mpaka mfikishane kwa kadhi? Hamuoni haya nyie? Hasa wakati mwingine mshazaa mitoto yenu mikubwa, leo kuna kesi ya baba na mama ya nini, wanadaiana talaka. Ebo, we huoni haya? Ndiyo ile agizo tunalopewa katika ndoa zetu, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin. Hili neno bima'rufin au tasrihin biihsan. Wakati mtu anapotaka mke, hata ukimwambia sharti ya mke huyu ukisha kuozeshwa hapa umbebe mwenyewe mgongoni mpaka nyumbani kwako, atasema nimekubali, lakini anakuwa na wazimu tu. Zile sharti zote, maneno yote ya hutuba yale anayaacha pale pale. Yeye cha msingi anachotaka ni ndoa. Ushafahamu eh? Tusiwafanyie hivyo dhulma hiyo, tutakuwa hatuna la kwenda kujibu mbele za Allah. Mtu ana mkewe anamtelekeza, hapiti na kesi, mke anadai huu mwezi wa 9 mume hajapita nyumbani kwake wala hajaleta huduma kwa huyo anayeitwa mkewe. Hivi hata we akili haikupi tu kwamba huyu mwanamke, alafu kitoto chenyewe kingali kibichi, mwalimu, sijui nikisifu hivyo ninakosea, kitoto chenyewe kingali kibichi, umefahamu? Miezi 9 umemtelekeza kwa sababu una mke mwingine bububu, huyu huku unamwachia nani? Ukishindwa kutoa huduma wewe, wakitokea wengine si watatoa huduma? Wewe unafikiri Mtume aliyosema mwanamke asiende safari inayozidi masaa 24 peke yake, wajua Mtume amekufahamisha nini hapo? Wewe unaweza ukampanganyia mke polo la nguo za baba la mama, ushafahamu, polo la huduma, ukamchukulia polo la mchele, sukari na nini, ushafahamu, anataka kwenda kwao, ukamkodia na keri au tiny house ile inaitwa mpeleke bandarini huyu. Akachukuliwa ile mizigo yote akatiliwa ndani, alafu 500,000 hizi za matumizi utampelekea baba na mama. Akifika ndani ya meli baada ya masaa 2, akitokea mtu kakata chungwa, akimpa kipande tu, basi yule pale anamuona mwema kuliko wewe uliompa mizigo yote ile. Kama hujui, umefahamu? Huo ni ukweli, sio kwamba ninakwambia utani, huo ni ukweli. Anaweza akazubaishwa kwa kipande cha chungwa. Kama hey, jamani, huyu kijana mwema hivyo jamani, hata anijui ninakotokea, lakini kanikabidhi kipande cha chungwa. Ana 500,000 umempa wewe, alafu ana mizigo ya 200,000. Ushafahamu, kashasahau zote hizo. Sasa wewe unamsahau mkeo miezi 9. Twenzetuni, je, tusifanye hivyo eh?